Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi kingine kipya kabisa ambacho kinachokujia kikizungumza kuhusiana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu Tafsirul Ashr al-Akhir, kitabu maarufu mashuhuri duniani, kitabu ambacho tulizungumza kwamba kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 40 na ni kitabu ambacho kimepata kabuli kubwa, kinagawiwa katika misimu mbalimbali ya hija. Kwa wale ambao waliokwenda Maka, inawezekana kitabu hicho umeweza kukipata. Ni kitabu ambacho kimesheheni mambo kadha wa kadha, ikiwemo tafsiri ya Qur'ani kama tulivyoanza, lakini pia hukum za tajwid, hukum za kisheria, hukum mbalimbali katika aya zilizokuja ndani ya Qur'ani zikizungumzia masala ya hukum, lakini pia kimefundisha namna ya swala na mambo mengine. Tulianza kutafsiri Suratul Fatiha, tukaingia Suratul Mujadala, sasa hivi tuko tukatafsiri pia na Suratul Hashr. Leo hii ndugu zangu katika imani, tunaendelea katika kutafsiri Suratul Mumtahina, sura ambayo imejaa mambo mengi, matukio mengi na visa vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja kwa lengo la kutukumbusha na kuzitengeneza imani zetu ziwe thabiti. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kunasihi kwamba kipindi hiki kisikupite, kwa sababu inawezekana ni fursa pekee ambayo unaipata ya kuisoma tafsiri ya maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita, leo hii ndugu zangu katika imani tunaendelea katika kusoma Suratul Mumtahina. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, kabla hatujasoma, ili kuandaa mazingira na wewe kujiandaa kuchukua msahafu wako kufuatilia tulianzia wapi, tuliishia wapi, tunakuacha na shekhe wetu wa Kisudani akitiririka na kusoma kisomo kitamu kabisa kizuri ambacho kinachokupeleka mpaka katika anga za Khartoum kule, kisomo cha kipekee kabisa. Kwa hiyo tumsikilize shekhe akizungumza, akitusomea aya ambazo tutakazotafsiri katika kipindi hiki pendwa kabisa ambacho tayari naona uko tayari kwa ajili ya kusikiliza. Kwa hiyo tumkaribishe shekhe atusomee aya, kisha turudi ili tuweze kuzitafsiri taratibu aya hizi zilizokuja katika maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo falyatafaddal mashkuran majuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza maneno haya yaliyosomwa, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamezituliza na kuziburudisha nafsi, lakini pia ndio chakula cha nafsi yako. Unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani, kwa kusikiliza Qur'ani, nafsi yako inatulia. Na ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ameitaja kwa kusema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kiukweli ni kisomo ambacho kizunguka katika masoko ya Sudani pale soko Arabi na soko Ikadhi na sehemu nyingine, unawakuta wa Sudani wakimweka huyu shekhe, mashallah, yani ni raha kwa kweli, ni raha ya maneno haya Mwenyezi Mungu kuyasikiliza. Kisha ndugu zangu katika imani, turudi katika tafsiri haya maneno. Kabla hatujatafsiri aya hii aliyoizungumza shekhe, anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutaja, kukemea Waislamu kuwapenda makafiri. Na aya hii Aya hii aliyoanza kusema shekhe ina alaka na aya zilizotangulia. Kivipi? Niwakumbushe kidogo, katika kipindi kilichopita tulizungumza kuhusiana na tukio lililotokea katika mji mtukufu wa Madina katika mipango ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuikomboa Makka. Kwa hiyo ile mipango iliyotokea, kukawa kuna sahaba kavujisha siri, ambaye sahaba huyo ni katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba akajitetea kwamba mimi nimefanya hivi kwa sababu familia yangu iko katika sehemu ambayo sio salama, lakini pia haina wa kuitetea, na nikahofia kwamba inawezekana hii vita inayokwenda, pamoja na kwamba watu watapata cha mtema kuni, wataadhibiwa, watatekwa, watapigwa, lakini najua tu kwamba ni bora kwamba wawe wana taarifa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, nenda kaikamate ile barua isifike Maka, itakuja kuharibu mambo yote. Na kweli alhamdulillah, ile barua ikatekwa na ikarudi, na yule bwana akajitetea. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akashusha aya ya kwanza kabisa katika Suratul Mumtahina. Hii ni haraka haraka. Baada ya kushusha Suratul Mumtahina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakemea sana jambo hilo. Lakini baada ya hapo akakemea kwamba watoto wenu, ndugu zenu hawawanufaishi chochote kwa kuwa wao ni makafiri na wamekufuru, lakini pia mjue kwamba mkikutana wanataka kuwapiga vita na wanatamani wao makafiri kama wao. Na hii ndio tabia za makafiri, siku zote wanatamani watu wote duniani wawe makafiri mfano wao. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kutueleza zaidi, akatuletea kisa cha Nabii Ibrahimu na baba yake. Akieleza, yani maana ya kisa ni kwamba wale ndugu unaowaeleza, yani Mungu anamwambia Hatib bin Abi Balta, ile taarifa na wale waliowathamini kuwapelekea taarifa kule, wewe yani wale hawana thamani kubwa kama Nabii Ibrahim kwa baba yake. Nabii Ibrahim kwa baba yake ni ana thamani, yani ana nafasi kubwa baba yake na Nabii Ibrahim. Lakini hakuwa na Nabii Ibrahim alimtangazia vita na akajitenga na akatangaza wazi kwamba atamfanyia uadui mpaka atakaposilimu. Kama atasilimu atakuwa, kama hatasilimu hatamfanyia wema wala hatamfanyia uadui. Hatamfanyia wema wala hatamfanyia hisani wala hatamfanyia urafiki. Nabii Ibrahim anamtangazia baba yake, kana kwamba Mungu anamwambia Hatib bin Abi Balta, hayo maneno unayozungumza sio sahihi, sio sahihi, kwa sababu Nabii Ibrahim kwa imani yake thabiti alimfanyia uadui baba yake. Na kweli ndio kisa cha Nabii Ibrahim kuunguzwa katika moto. Amri ya kukusanywa kuni aliitoa nani? Baba yake Azar. Kwa hiyo anamwambia Mungu, anamwambia Hatib bin Abi Balta, je, wewe ndio una nafasi kubwa kuliko Ibrahim? Je, familia yako ndio ina nafasi kubwa kuliko ni familia ya Nabii Ibrahim? Kisha anamwambia, kwa nini Nabii Ibrahim alimtangazia vita babake? Kwa nini Nabii Ibrahim alimfanyia uadui baba yake? Kwa nini Nabii Ibrahim na watu wake walitangaza kwamba mpaka usilimu ndio tukufanyie wema, lakini kwa muda wewe ni kafiri, sisi hatuna habari na wewe? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalieni rabtu sasa katika aya hizi zilizosomwa punde, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kutufundisha kitu pale ambapo Mwenyezi Mungu aliposema kwamba laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Yaani Mwenyezi Mungu akarudisha ile dhamiri kuacha kumzungumzia Nabii Ibrahim, kisha akatupa mawaidha yanayotokana na Nabii Ibrahim. Akasema laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Yaani ni kama vile Mwenyezi Mungu kawakusanya Mtume na Hatib bin Abi Balta na maswahaba wote wamekusanyika. Mungu kama vile amekuja na anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa aya hizi zilishushwa na Jibril, laqad kana lakum fihim uswatun hasana, nye Waislamu nye katika ummati Muhammad, hakika Nabii Ibrahim, kisa cha Nabii Ibrahim na ndugu zake na baba yake kwenu ninyi ni kiigizo chema. Yaani kama una baba, kama una mama, kama unafanya, igiza kwa Nabii Ibrahim kwa muda ambao wao sio Waislamu. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Asema kwamba kisa cha Nabii Ibrahim kwenu ninyi ni kiigizo chema. Wale yale walioyafanya kwetu sisi ni funzo, ni fundisho kwetu sisi, tuige kwao kwa msimamo ule waliouonyesha. Lakini ni kiigizo na ni funzo kwa watu wenye sifa gani? Mwenyezi Mungu akaitaja pia na ile sifa, liman kana yarju Allaha, kwa yoyote mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, wal yawmal akhir, na anatarajia kwamba siku ya kiyama atalipwa, siku ya kiyama atapata malipo yake ya juhudi aliyoifanya katika matendo yake duniani. Waman yatawalla, Na yoyote mwenye kukengeuka akayacha haya akafanya ya kwake anayoona na anayotumwa na akili yake, fa inna Allaha huwa alghaniyul hamid, ajue kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji yale matendo yake. Mwenyezi Mungu hahitaji chochote, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi. Mkwasi maana yake ni tajiri. Fa inna Allah, Mwenyezi Mungu ni tajiri, lakini hamid, na ana sifa nyingi tena nzuri. Haya maneno ndugu zangu katika imani kana kwamba yameshuka jana na ni kana kwamba yanaendana na hali ambazo tulizokuwa nazo sasa hivi, jinsi gani watu wanavyowapenda makafiri. Hapa Sheikh akarudia katika tarjama akasema, laqad kana lakum fihim uswatun hasana, ay laqad kana lakum, hakika mna nyinyi, fi Ibrahim, kwa Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale waliouthibiti na Nabii Ibrahim katika msimamo wa haki, yatma'u fil khairi, wakiwa wanatarajia katika khairi, min Allahi fi dunya wal akhirah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi waipate katika dunia na akhera, uswatun hasana, kwamba ni kiigizo chema. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ay anna hadhihi al-uswa inma takunu liman yatma'a fil khairi, kwamba kiigizo hiki kinakuwa kwa yule mtu ambaye anatarajia kupata kheri katika hii dunia na akhera. Huwezi kumfanyia uadui baba yako wala mama yako ambao si Waislamu ukawadhihirishia kwamba jamani, kwa kuwa nyie sio Waislamu, kaeni na dini yenu, tushirikiane katika vitu vingine, lakini katika masala ya dini msinilazimishe kabisa kufuata hayo mnayoyafanya. Na hili ndugu zangu katika imani ndio akili salama kwa Muislamu. Anapoona njia ya haki asiache kuifuata kwa sababu ya baba yake. Kuna watu wanasema nitatengwa nikisilimu, nitafanyaje nikisilimu? Wewe silimu, kisha utaona jinsi gani Mwenyezi Mungu atakavyokufanyia. Wamesilimu wangapi ndugu zangu katika imani? Atosha kuwa ni mfano Mus'ab ibn Umair ambaye mama yake alikuwa ni tajiri mkubwa katika matajiri wanaosikika na kusemwa. Mus'ab ibn Umair akipita, marashi anayopuliza, marashi anayojipaka, nguo anazozivaa, kila kijana anatamani awe kama Mus'ab ibn Umair. Lakini dini ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa ikamfikia, ikapasua kwenye kifua chake, ikaingia katika moyo wake, ikathibiti katika moyo wake. Mus'ab ibn Umair akatangaza shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaacha mali za mama yake, pesa, utajiri mkubwa, watu walikuwa wakiutamani, lakini yeye akaacha. Mama yake akafanya juhudi zote. Mus'ab ibn Umair akasema mimi siwezi kurudi katika ukafiri. Mus'ab ibn Umair, subhanallah, baada ya kukataa, juhudi za mama yake zimegonga ukuta, mama yake akamkatia laini, akasema kwa kuwa umekataa kurudi katika Uislamu, kurudi katika ukafiri, mimi sintakusaidia chochote. Subhanallah, Mus'ab ibn Umair alikufa katika vita. Baada ya kufa katika vita, ile nguo aliyoivaa, wakimfunika kichwa miguu inaonekana, wakimfunika miguu kichwa kinaonekana. Kwa hali ngumu ya kimaisha aliyokuwa ameipata baada ya mama yake kumtenga, lakini alithibiti katika haki kwa sababu ndio dini ya kweli. Lakini pia kana yarju llaha wal yawmal akhir, alikuwa anamtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Hii ni mifano imetokea ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo usiache kusilimu ndugu yangu katika imani, ukaacha kuifuata dini, ukaacha kufanya ukaacha kuipiga vita bid'a eti kwa sababu babako ni shekhe sijui wa kadha, au mama yako labda ni kadha, au mjomba wako ni mufti wa nini, sijui babu yako alikuwa shekhe wa tariqa wa nini, sijui wa vitu gani, wa kukohoa kohoa. La, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iache bid'a, fuata sunna, kufa katika sunna, mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifa katika sunna utakuwa umekufa katika kifo kizuri, kwa sababu maana ya sunna ni kuyafuata maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Aisha anasema kana khulquhu Qur'anan, Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo kuifuata sunna ndugu zangu katika imani ndio uokovu, ndio salama, na ndio njia ambayo haina mashaka ndani yake. Na alhamdulillah wanachuoni wamefanya juhudi katika hili, wakatunga vitabu, wakaandika vitabu, sherhi nyingi za sunna, vitabu vya hadithi vingi vikiwemo ummahatu sita.
Hatuna hoja ya kusema siku ya Kiyama Uislamu kwamba mimi hii hadithi sikuipata, mimi sikuwa kadha. Hatuna hoja. Kufa ndugu yangu katika imani, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na msimamo sahihi na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe usiyekuwa Muislamu usisubiri, ingia katika dini haraka. Wala usiangalie baba atanitenga. Hata baba akikutenga, Mwenyezi Mungu akikupenda, nani mwenye faida zaidi? Nabii Ibrahimu alayhi salam anatiwa katika moto, anaingizwa katika moto, kuni zimekusanywa kwa muda mwingi, anaingizwa katika moto mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu kwa imani yake thabiti anamthibitisha Nabii Ibrahim kwa kuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wake aliokuwa nao wa kukataa maovu ya baba yake. Ndugu yangu katika imani, una babako mshirikina, mganga wa kienyeji, mchawi. Una baba yako ni mtu wa kuhezagira. Kuhezagira manake ni kwenda kuwaomba maiti waliokufa katika mababu. Mwambie baba, acha, tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na hapo utakuwa umemwangamiza baba yako. Ni bora kuchukia, lakini umemwambia haki. Mwambie baba, acha kuvunja viungu, acha ushirikina, jiepushe na ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulinda wewe baba yangu tangu ukiwa katika tumbo la mama yako. Hakuna mtu mganga aliyetengeneza uchawi wake mimba ikaingia katika tumbo la mama yako. Hakuna mganga aliyeingiza sindano akakulisha wewe ukiwa katika tumbo la mama yako. Leo hii unazaliwa kweli ni wakufanya ushirikina na kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa wema aliokufanyia wote huo. Ndugu zangu katika imani, katika watu ambao hawana shukurani kwa Mwenyezi Mungu ni waganga wa kienyeji na washirikina na wale watu wanaokwenda kwa washirikina kupiga maramli. Kwa nini usimlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usimwombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa mambo yaliyokuja katika hii Suratul Mumtahina. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema asa Allahu, katika aya ya pili iliyosomwa na msomaji, asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Hii aya imekuja kutaja sasa majibu ya ule uadui, majibu ya ule msimamo wa sawa. Asema mkistiki, mkisimama imara katika msimamo wa haki na mkaifuata sheria, mkaifuata dini, asema Mwenyezi Mungu baadaye atafanya huo uadui. Asa Allah an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, Mwenyezi Mungu atajalia baina ya nyinyi na wale mliokuwa mkiwafanyia uadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaweka mapenzi, atayazalisha mapenzi, atayafufua mapenzi baina yenu. Wallahi ndugu zangu katika imani, na hili jambo limetoka waqiiyan, limetokea waqiiyan, limetokea. Hadithi fupi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Watu walikuwa wakimwona Umar ibn al-Khattab, Waislamu wanakimbia kwa ukali wake, ushupavu wake, ushujaa wake, haogopi yoyote Umar ibn al-Khattab. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea dua Umar ibn al-Khattab kwamba asilimu. Na hiyo ni sheria, kama una babako sio vibaya kumwombea dua asilimu, lakini usimwombee dua eti pengine ameshakufa ukamwombea dua kafiri awe salama huko aliko. Na hili nalikumbusha kwenye mitandao, limekuwa likitapakaa sana. Wanaandika kuna neno wanaliandika RPC nadhani kitu kama hicho, yani wanasema rest on peace, kitu kama hicho, yani pumzika salama. Mara nyingi kitokea sijui kafa fulani ambaye ni kafiri, kafa nani ambaye sio Muislamu, wanaandika rest and peace, kitu kama hicho, yani rest and peace kama sijasahau. Hilo Waislamu utakiwa uangalie, unamwambia nani? Nani aliyekufa, ni Muislamu au sio Muislamu? Kama sio Muislamu, dini yako ya Kiislamu, ndugu yangu katika imani, hapa twazungumza dini, watu waseme wana ubinafsi, twazungumza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndio Uislamu. Asema kama aliyekufa ni kafiri, huruhusiwi kuandika lile neno rest and peace, yani pumzika kwa amani, yani unamwombea dua njema kule alipokufa, kule alikokwenda, na ni kafiri, alale salama. Hiyo ni dua ambayo wanaombewa Waislamu peke yao. Narudia tena, Waislamu, ni makosa kwa Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu dua baada ya kufa.
Lakini akiwa ni hai, yuko hai, muombee dua Mungu amuongoze. Lakini pia hairuhusiwi Muislamu kuwalani makafiri kwa kuwataja majina wakiwa hai, fulani Mwenyezi Mungu amlani, fulani Mwenyezi Mungu amlani, bali inaruhusiwa kulani ule ukafiri. Tunasema Mwenyezi Mungu awalaani mashia kulingana na itikadi zao, si Waislamu. Yatosha kwa ukafiri kumtukana Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, yatosha kuwa ni makafiri kuwatukana masahaba radhiallahu ta'ala anhu, yatosha kuwa kafiri kumtia dosari mke kipenzi bikra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu ta'ala anhu kwamba lizini. Inatosha kuwakufurisha kwa hilo, mbali na itikadi zao kuhusu Qur'ani, mbali na itikadi zao kuhusu ilmu ya Mwenyezi Mungu, mbali na itikadi yao kuhusu Qur'ani. Watu hawajui, wanaona wanajenga msikiti, wanaona wanafanyaje, lakini hawajui. Lakini pia wajiulize, kulikoni ya Hussein? Kulikoni ya Hussein? Ali ibn Abi Talib kana watoto zaidi ya 12, wakiwemo Abu Bakar, wakiwemo akina Umar, wakiwemo Aisha. Haya, kama kweli Ali ibn Abi Talib alikuwa ana uadui na masahaba, atawaitaje, atazaaje watoto alafu awaite majina wale maadui? Never, haiwezekani, ghairu maqul, haingii akilini. Lakini ukipekua pekua utakuta kuna ukafiri ndani ya Ushia ambao haujulikani, na ndio maana wanatukuza ya Hussein, kwa sababu Hussein alioa mwanamke wa Kifursi huko, na Fursi ndio asili ya Irani. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi vilivyojificha katika Ushia. Ukipekua na ukafunua ukafunguka utakuta yani vitu vingi, na hapa sio mahala pake, ingawa kwamba ni vitu muhimu vya kuwaeleza watu wajue. Watu wanaenda Maka wanasema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Maana yake ni Mungu sasa aabudiwa huyo. Kisha muulize mshia yoyote baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Fatima radhiallahu ta'ala anha na Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu pamoja na Hasan ambaye ni ndugu yake na Hussein radhiallahu anhu na Hussein, nani bora kati ya hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Fatima ambaye ndiye mama mzazi wa Hussein, sawa, na kisha Ali ibn Abi Talib ndio baba mzazi wa Hussein. Kisha waulize pia, waulize na Hassan ndugu yake, nani bora? Watasema Hussein. Huoni hapa kuna kitu kimejificha hapa? Kwa hiyo kuna ukafiri nyuma ya pazia kuhusiana na hili pote. Tulikuwa tunazungumzia masala ya kukufurisha. Kwa hiyo tunasema kwamba unaweza kukufurisha kundi ambalo linasifika na itikadi chafu, itikadi mbovu za kikafiri, kama vile Mashia. Utasema Mwenyezi Mungu awalaani Mashia, lakini hairuhusiwi kumlani mtu mmoja, yani mtu kwa kumtaja jina, Mwenyezi Mungu amlani fulani, labda kama atakuwa amekufa katika ile itikadi. Vile vile hata kama ni kafiri ambaye sio mshia, hairuhusiwi kumlani kafiri kwa mwenyewe tu, yani kwa jina lake fulani Mwenyezi Mungu amlani. Inaruhusiwa kusema Mwenyezi Mungu awalaani makafiri, Mwenyezi Mungu awalaani makafiri. Kwa hiyo ile laana itaenda, itazunguka, itachagua kila mwenye kusifika na ukafiri katika wale watu, laana inampata. Lakini unapomlani mtu alafu ikawa ile laana hana, inakurudia wewe. Na hili ni jambo ambalo Waislamu tutakiwa tuwe nalo makini, ndugu zangu katika imani. Na ndio bora, lakini ndio ubora wa kusikiliza vipindi na kufuatilia ili uweze kujipatia maarifa mbalimbali, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuwa ni adui mkubwa wa Uislamu, aliposilimu Mwenyezi Mungu alipandikiza mapenzi, akawa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallah, katika ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar ibn al-Khattab kwamba mtu hawezi kuamini mpaka mimi niwe ni mpenzi kwake yeye kulikoni chochote, mali yake, nafsi yake, watoto wake na kila kitu. Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda lakini kuliko vitu vyote kasoro nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bado ya Umar, bado imani yako haijakuwa thabiti. Kisha baadaye Umar akamwambia, ya Rasulullah, ninakupenda kulikoni kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar ibn al-Khattab, alana ya Umar. Allahu akbar, alana ya Umar. Sina kuja kundi linalani namtukana Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab kaungwa mkono na Mwenyezi Mungu katika aya nyingi, aya za hijabu. Chanzo kikubwa ni Umar ibn al-Khattab. Umar anamwambia, ya Rasulullah, hawa wanawake bora wangejifunika tu, maana ni fitna kweli. Kesho yake inateremka aya ya hijabu. Umar anakwenda kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, usimswalie mnafiki huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamswalia yule mnafiki kwa sababu tayari ana shahada, ni Muislamu. Mwenyezi Mungu baada yake Mwenyezi Mungu anakuja anamwambia usiswali tena kwa yule mwenye kufa ambaye ni mnafiki, wala usisimame kwenye jeneza lake, wala usimuombee kwenye kaburi lake. Leo hii ndugu yangu katika imani, wallahi bila aibu mtu anasema Mwenyezi Mungu, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya Umar. Subhanallah. Kwa hiyo ni dhulma kubwa hii ambayo wanaoifanya, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu awahukumu hapa duniani kwa kujipiga viatu na kujipasua pasua mili yao, na siku ya kiyama awaingize katika jahannam hawa mashia. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipandikiza mapenzi ya Umar baada ya kusilimu, na hii ndio aya Mwenyezi Mungu alivyosema, asa Allah, huenda Mwenyezi Mungu anyaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mmesimama katika msimamo wa kutokuwapenda makafiri, baada ya wale makafiri kusilimu, Mwenyezi Mungu atatengeneza mapenzi, ataimarisha mapenzi baina yenu nyinyi na baina ya wale mliokuwa mkiwafanyia uadui. Angalia hapa mtunzi Sheikh anasema bainakum wa baina mushriki Makka, yani baina yenu ninyi na wale washirikina wa Makka. Wadhalika bi an yuslimu, na mapenzi hayo yanapatikana baada ya kuwa wamesilimu. Fayasiru min ahli dinikum, wakawa wale watu wa Maka ni Waislamu. Waqad aslama qaumun minhum baada fathi Makka, na wamesilimu watu wengi baada ya ufunguzi wa Maka. Ile vita ilitokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivamia Maka na jeshi kubwa, makafiri wakakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuingia katika nyumba ya Abu Sufyan atakuwa yuko salama, kitu kama hicho. Mwenye kuingia katika nyumba ya fulani atakuwa yuko salama, mwenye kuingia katika watu fulani atakuwa yuko salama. Matukio ya Fathu Makka katika ile vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akailainisha roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wote waliomfanyia uadui, wakataka kumuua, wakamfanyia kila aina ya fitna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe. Kisha akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyie wote mko huru. Hakumteka mtu, hakumfanya mtumwa mtu katika mji mtukufu wa Makka. Kuanzia siku hiyo akamwambia Bilal bin Rabah radhiallahu ta'ala anhu, panda juu kwenye Al-Kaaba na adhini. Bilal bin Rabah mweusi wa kwanza kusimama katika kilele cha Al-Kaaba na kuadhini kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lile tukio lilikuwa sio tukio la kawaida. Bilal bin Rabah alikuwa mtumwa mweusi, kachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule uchaguzi wa Uislamu sio uchaguzi wa kawaida. Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpandishe Bilali kule juu. Hili ni funzo kwamba dini haina Uarabu, dini haina uzungu, dini hauna utajiri, dini haina umaskini. Waislamu, anayeshikamana kwenye dini ndio mbora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtu mkarimu, mtu mtukufu, mwenye manzila, mwenye cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Sheikh anasimulia yaliyotokea katika Fathu Makka kwamba watu walisilimu wengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe wengi. Kisha akasema baada ya Fath Makka wa hasuna islamuhum, na watu wakawa na Uislamu mzuri. Waqa'at bainahum wa baina man taqaddamahum fil islami mawadda, na yakatokea mapenzi makubwa baina ya wale Waislamu ambao walioingia katika dini mapema na wale ambao waliochelewa kuingia, wakawa na mapenzi mazuri, mapenzi makubwa. Wajahadu wafaalu af'ala almuqarrabatin ila Allah, wakaungana na Waislamu wenzao, wakashirikiana katika kuwapiga vita ili kuweza kufanya ibada nyingi zinazowakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tazawaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine pia linalosemwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye Alichukua jiko, alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba. Mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ummu Habiba, ambaye huyu Ummu Habiba, angalieni maajabu hii aya, asema asa rabbukum asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Mwenyezi Mungu atayatengeneza, atayazalisha mapenzi baina yenu nyinyi na wale mliokuwa mnafanyia uadui mapenzi. Hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ummu Habiba. Huyu Ummu Habiba alikuwa ni binti wa Abi Sufyani, adui mkubwa wa Uislamu. Abu Sufyani mtaalamu sana katika vita huyu bwana, mpanda farasi mzuri. Aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa binti yake. Walam tahsulu almawaddatu maahu illa ba'da alislam. Lakini huyu Ummu Habiba alisilimu mapema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa, lakini baina ya Mtume na Abu Sufyan hakuwepo mapenzi isipokuwa baada ya yeye Abu Sufyan kusilimu. Yaum al-Fathi, siku ya vita, siku ya kufunguliwa Makka. Allahu akbar. Wataraka Abu Sufyanu al-adawata li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akaacha uadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira qala, alisema awwal man qatala ahla ar-ridda ala iqamati dini llahi ta'ala huwa Abu Sufyan ibn Harb. Allahu akbar. Asema Abu Huraira, anasimulia Abu Huraira kwamba mtu wa kwanza kuwapiga vita watu walioritadi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Sufyan, ndio wa kwanza kumuunga mkono. Anamwambia ya Amira almu'minina, tuwapige vita walioritadi. Kuritadi ni kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, watu walikataa kutoa zaka, wakasema sisi tulikuwa tunatoa zaka wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Mtume amekufa, tutatoa zaka vipi? Kwa hiyo watu wakakataa. Na unapoacha nguzo moja katika nguzo za Uislamu unakuwa umekufuru, yani unatoka katika Uislamu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Mtume Abubakar Siddiq akatangaza vita ya kuwapiga vita wote ambao wasiotoa zaka. Kwa hiyo akamshaurisha Umar ibn al-Khattab. Umar akatawakaf, akasema mimi naona swali hili la zaka tu watu wanaritadi wanapigwa vita. Abubakar Siddiq akasema mimi sintatofautisha baina ya mtu asiyeswali na mtu asiyetoa zaka, kwa hiyo tunapiga vita. Kwa hiyo wa kwanza kuunga mkono rai Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuwapiga vita watu walioritadi kutoka katika Uislamu baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kufa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abu Sufyan ibn Harbi, ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu. Leo hii ndiye kinara wa kwanza kuwapiga vita watu wanaoritadi. Allahu akbar. Angalieni Uislamu ndugu zangu katika imani. Wafihi nazalat hadhihi alaya, na kwa sababu hiyo na wafihi, lakini pia na hii ni miongoni mwa hiyo aya kuteremka, asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaj'ala bainakum, ajalie baina yenu, wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wallahu qadir, Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kila jambo, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mpole. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia uadui wale ambao hawakukupigeni vita katika dini. Yani mtu ambaye hakufanyia uadui na usimfanyie uadui katika makafiri. Lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waja wenye kufanya uadilifu. Innama yanhakumullah, hakika Mwenyezi Mungu anachokataza ni wale ambao qatalukum, waliokupigeni vita, fi dini, katika dini, wa akhrajukum, na wakakutoa, min diyarihim, katika majumba yenu, min diyarikum, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakajionyesha kabisa nia ya kuwatoa katika majumba yenu. Antawalluhum, kwamba Mwenyezi Mungu anawakataza msiwapende. Waman yatawallahum, na mwenye kuwapenda, faulaika humu dhalimun, hawa watakuwa ni madhalim. Hizi ndio aya ndugu zangu katika imani zilizokuja katika hiki kipande. Tumwombe Allah tabaraka wa taala azithibitishe katika nafsi zetu na atupe taufiki ya kuzifanyia kazi. Tusimame hapa ndugu zangu katika imani, lakini tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali nambari 14, ni wakati gani Mwenyezi Mungu anageuza uadui wa Muislamu kwa kafiri kuwa ni mapenzi ya dhati? Namba 1, pindi kafiri anapopata msiba. Namba 2, pindi kafiri anapofunga ndoa. Nambari 3, pindi kafiri anapoingia katika Uislamu.